Yetu watu wanafikiri tunafundisha tu sana juu ya Sabato, lakini miongoni mwa masomo yanayokaziwa ni juu ya nini? Jamani, juu ya nini? Ya kazi. Kwa sababu Mungu aliumba kwa siku sita, alifanya kazi, alafu akaja katika Sabato. Kwa hiyo kazi, ndio maana tuna hili somo hapa. Yaani alijaja kwa bahati mbaya. Alijaja kwa bahati mbaya. Amina. Tunatamani watu wafanye kazi. Na niwaambie, amezungumza jambo zuri sana pale. Amesema, na huwa mimi ndio tabia yangu, naweza nisichukue mambo mengi sana nikiona ni mengi mengi, lakini mimi nikaamua niondoke na mambo kadhaa ambayo hayo nayashikilia. Lakini miongoni mwa mambo ambayo alisema hapa, anasema kazi huleta shibe wapi? Nyumbani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akatusomea fungu kwamba mtu anayelima shamba kama hawezi kukosa chakula. Sasa nikafikiria sana, hivi kazi ni nini? Lakini kazi. Kwani kazi ni nini? Ninashukuru watu wachache wanaoandika. Kuna watu wachache wanaandika, lakini kuna watu ambao hawana mpango wa kuandika haya masomo. Lulu inapotea. Na kuna wakati wengine wako Facebook, unapoteza. Andikeni haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ni nini? Mimi nitaleta tu kwa kile ninachojua cha kwangu mimi. Kama itakuwa na wewe hivyo basi chukua. Kazi ni shughuli yoyote anayofanya mtu inayoweza kumpatia kipato. Kazi yoyote anayofanya mtu, shughuli yoyote ya uhalali. Ya nini? Sio kazi yoyote tu, ya halali anayofanya mtu na kuweza kumpatia nini? Kipato. Sasa nisikilizeni. Nilikuwa nafikiria wakati anafundisha pale kwamba ikiwa watu watakuwa wameelewa haya masomo ya kazi anayoyafundisha rafiki hapa, Sabato ya wageni ijayo hapa, nilikuwa tunawaza. Kwa hiyo lisiwe tabu kwako, sio kwamba imekuwa sheria kwamba mzee amesema, lakini nilikuwa tunawaza ikiwa watu wataelewa haya masomo haya, Sabato ya wageni ijayo hapa, wageni wote wanaokuja hapa wanakula nyama ya kuku. Basi semeni amina. Mnashangaa wanakulaje? Yaani anapofundisha tu nilikuwa nawaza iko hivi. Mimi pale kwangu nyumbani, mke wangu sijui kama hayupo, tangazo shujaa yupo hayupo? Tangazo shujaa. Anapenda sana vitu vya kufuga fuga. Kwa hiyo alitengenezewa vibanda hivi na msiashe vidogo vidogo. Ila sasa vyenyewe vimejaa kuku. Kila nikiwaangalia nasema hao kuku wanakaaje sasa? Mpaka sasa nina mpango mvua hizi ziishe, nijenge mabanda sasa makubwa ya kuku. Amina. Iko hivi. Alianza na kuku sijui wangapi wale, sijui wawili. Hata mimi nilileta moja kutoka kijijini. Wale kuku bwana hatuuzi, msije kuja kununua. Wale wenyewe tu ni kwa ajili ya kula kuku sisi. Na mgeni ukibahatika ukaja utakula. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona tule kuku wenye akili, tusichukue wale wasio na akili. Maana tumejifunza kazi huleta shibe wapi? Nyumbani. Sasa alianza kidogo. Leo nimeangalia pale, nilikuwa hata siangalii sana. Nimekuta kuna vifaranga, kachumba kamoja kana vifaranga wengi, sijui 20 wale.
Maana wale kuku wakitaga, yeye anajua wanatamia, hawaendi kwa mama zao, anajua namna ya kuweka kwenye boksi siku mbili tatu, anarudi pale. Wakiwa wakubwa kidogo wanahamishwa, jiungeni kule, ila wakijiunga wanateswa kidogo, si wadogo, wanang'atwa mpaka wanazoea. Alafu inakuwa ni shirika la kuku tayari hapo. Tayari wengine wamezaliwa wanawekwa juu. Kwa hiyo wote hapa nikafikia watu wakifanya hivyo tu, si kuku tu, tunaanza na kuku wawili mpaka sabato ya wageni kila mtu ana kuku. Kwa hiyo kila mtu analeta kuku, kuku huyo, kuku, mnashangaa kuku 20 hapa. Wageni wanakula kuku maana tunao. Si rahisi tu. Yaani mimi nimewaza tu jamani, msinihukumu. Nimewaza tu hivi. Mchicha. Mimi sikumbuki kama yule mama ananunua mchicha. Na ana eneo kubwa. Ila analima tu pale. Wanakuja wanagonga. Mama ananiambia huyo anataka mboga. Mama yuko pale. Saa moja moja, saa moja anataka mboga. Anatoka nje anamchumia na mara 500 mara 1000. Zenyewe zinaingia tu hapo. Sasa hivi ukifika utakuta sana, maana mvua zimekuwa nyingi. Ngoja zipungue, utakuta tu matembele nini. Hiyo tunauza maana inatuzidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi hivyo, yani kuna vitu vingine hapa aise, tufanyeni kazi. Tuanze na vitu tunavyofikiri ni nini? Ni vidogo. Nilikuwa naangalia Hope Channel, imebidi niweke kituo leo kidogo hapa kazi. Kuna mtu hana eneo kabisa, ila hanunui mboga. Anatumia haya mamifuko masafleti haya na ukambolea, anatoboa pembeni, mboga zimetokea huku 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 huku, ananyoshea mboga. Yaani yeye anaenda anachuma anakula, hanunui na hana eneo. Kazi. Sasa kuna watu tuna maeneo hapa, alafu kuna vijana wa kiume na wa kike, alafu tunanunua mboga. Haikubaliki kwa Madventista Msabato. Kama yule kijana mdogo anauza ndizi, na sisi tuna vijana wakubwa mko hapa, eneo liko, lakini hatuna mboga za kula kule tukanunue. Tupone katika jina la Yesu Kristo. Amina. Wafundisheni watoto wadogo wafanye kazi, watoe zaka na sadaka. Mimi pale kwangu nina miwa ile, nimeihesabu yote katika kizazi kile, ile mikubwa yote, nikajua ni gharama ngapi, nikaipigia zaka na sadaka, na nikamwambia Tumaini, hii ndio zaka yako na sadaka. Na Tumaini anatoa zaka na nini? Na sadaka. Bahasha, namwambia hii ni zaka na sadaka. Anatoa, sio kwamba amepewa tu, kuna kazi ya miwa pale. Ile miwa tukila imetolewa zaka na sadaka. Na hata mke wangu nimemwambia hao kuku hakikisha unatoa zaka na sadaka. Usipotoa shauri yako. Iko siku hapa wanakuja wote wamekufa. Mapapai ulio nayo zaka. Hakuna asiyeweza kutoa kitu kanisani tukifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumejifunza swala la kazi hili, tubadilike. Ninategemea katika miji yetu kuona matembele, kuona tuna mboga mboga, tuna nawiri, watoto wanakula vizuri. Mimi namshukuru mama yangu pale, naye anafanya kazi, anastahili kula. Mama ubarikiwe sana. Maana mke wangu anaenda kazini, lakini hapo kuna kuku, kuna na mbuzi pia, wanatafuta majani saa ngapi sijui. Na hawajatembezwa ila wana afya. Wanafuga mpaka mbuzi, wako watatu sasa. Kazi. Nimemtangaza shujaa mke wangu na mama yangu pale. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanafanya hizo kazi hapo. Mimi nakuja tu natoka asubuhi nikirudi, ni kila kuku najua wametoka pale. Wala siulizi sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya hapa hivi tunavyojifunza hivi, tuingieni katika vitendo. Na ndio maana nasema sijui kama tunaandika. Tuingie katika vitendo. Vijana mlioko hapa, nimalizie hivi. Kuna kijana mmoja alikuwa anaishi kwa Renata. Yule kijana mnamkumbuka? Anaitwa nani yule kijana? Sikumbuki jina lake na simuoni. Yule kijana alikuwa anasoma nafikiri VETA. Ila yule kijana akitoka VETA wapi, alikuwa na karanga. Nakumbuka. Alikuwa na karanga zile, sijui alikuwa anafungaje. Wangapi mliwahi kumuona? Vizuri. Ni shahidi. Alikuwa na karanga. Anatembea anauza.
Hataki kumwelemea mtu. Yule kijana nilimpenda sana. Sema mimi naziuza hizi na napata pesa, naenda VETA, naenda shule. Jamani vijana, Bwana Yesu asifiwe. Watu wanamshuhudia kwa anafanya hivyo. Sasa tuna vijana hapa, kijana unataka upewe pesa ya kusuka rasta 20,000 na mama yako. Kataeni katika jina la Yesu. Msiwape. Mwambie 20 kanunue karanga uza. Na anawauzia hawa wao wakiimba hapa. Wenye watanunua shilingi 100, shilingi ngapi? Watauza. Yaani kuna vitu tu, usiogope kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye kazi, tutabarikiwa. Vijana mlioko hapa, fanyeni kazi, wasaidieni mama zenu, mtabarikiwa sana. Tuombe. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu leo tunaendelea na masomo mazuri, kazi. Lakini baada ya hapo tunalitazama neno la uzima linatuambia nini? Maana tumeona kwamba tunapaswa kujenga katika mwamba imara. Kwaya walimba hapa leo, mwamba imara ni wewe. Lakini wameimba wimbo wa pekee mwishoni hapa kwamba kila mmoja atafurahi, Yesu tarudi tena. Na sisi tunajiandaa urudipo tuwe na ile shangwe na furaha pale. Kwa hiyo jioni ya leo tufundishe tena neno lako, na kisha tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo, amina. Asanteni kwaya, mmekuwa mkiimba hapa. Baraka za Bwana ziwe nanyi. Wimbo mlioimba mwishoni, jiandaeni kwa ajili ya siku ya Sabato. Hivi kwaya wapo? Jiandaeni kwa ajili ya siku ya Sabato. Mpo. Somo la leo linasema kaburi la dhambi lagunduliwa. Hapa kaburi la dhambi lafanya nini? Lagunduliwa. Tumia maiki kuongea watu wasikie, maana siwasikii wale. Kaburi. Wangapi wanafahamu kaburi? Waliowahi kuona kaburi? Kama uliwahi kuona kaburi, nyosha mkono. Vizuri. Kuna watu wengine hapa hawajawahi kuona kaburi. Kaburi linachimbwa kulingana na urefu wako, refu kwenda chini, alafu unaingizwa humo kama umekufa. Ila kwa sababu hatujafa sisi, hatujaingia kaburini. Hilo ndio kaburi. Mkishaingia linafukiwa na ndani yake upo wewe. Basi dunia wanaita kaburi ni nyumba yako ya milele. Lakini sisi watu tunaosoma maandiko sio nyumba ya milele. Pale Biblia ilisema sisi kwetu kifo ni nini? Ni usingizi, ni kwa muda. Alafu Yesu anarudi, si milele. Anarudi, tunaingia katika uzima wa milele. Sasa kaburi la leo si la kifo cha mtu, bali ni la dhambi. Dhambi imekuwa mnyama wa kutisha kuliko kifo chenyewe. Nimesemaje hapo? Nimesemaje hapo jamani? Dhambi imekuwa mnyama wa nini? Wa kutisha kuliko kifo chenyewe. Na kwa lugha rahisi, dhambi ndiyo inayoleta nini? Kifo. Na hii dhambi inaongezeka na inatisha. Wengi wanatamani, sikia hapo mahali, wengi wanatamani kifo cha dhambi katika maisha yao, lakini wanazika dhambi siku mbili tatu, ya nne ile dhambi imefufuka tena. Yaani anaizika, anatamani kwamba ni mwisho, ni mwisho, lakini mbona inarudi pale pale? Mbona inafufuka tena? Mfano, yani mtu anasema mimi nimeachana na dhambi ya uongo, sitakuwa tena mwongo. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu anapiga uongo. Baada ya kuchapa uongo vizuri, Anakumbuka, mbona nilisema sitasema nini? Uongo. Hiyo dhambi imefufuka, ilizikwa lakini imefufuka. Kifo chake kilikuwa hakijakamilika. Na hilo ndilo tatizo, ya kwamba tunazika leo ila kesho zinafufuka za aina ile ile, sio mpya. Rafiki yangu anasema hapa eti kuna watu, mimi nilikuwa sijui, anasema kuna watu kwao eti umbea ni suna. Sasa kesho atawaambia suna, maana wengine wakisikia suna hawajaelewa. Umbea ni nini? Sio suna, ni hiyo dhambi inafufuka tu. Paulo kuna wakati alisema hivi, yaani kuna wakati Paulo alijilaumu, akaulaumu mwili wake, akaona yeye si kitu. Paulo anasema ninauchukia mwili nilio nao. Kwa sababu gani? Lile ninalotaka kulitenda sifanyi nini?
Tena
Silitendi, natenda nisilotaka kufanya nini?
kulitenda.
Kutenda. Mfano mdogo ni hivi, yaani unatamani kuwahi, wewe ni mwalimu wa shule ya Sabato kwa kanisa, na unatamani kuwahi katika darasa la nini? La walimu, ila ufanye nini?
Auwai.
Huwahi. Na si kwamba una kazi, ni siku ya Jumamosi umelala tu, lakini unashangaa wewe umechelewa. Paulo akachukia akasema, namna gani huu mwili? Mbona ninalotaka kulitenda kwa ajili ya Kristo sitendi, natenda nisilolitaka. Alafu akasema hivi, roho iradhi, lakini mwili ni nini? Ni dhaifu.
Dhaifu.
Yaani kuna wakati hata hii mikutano hapa kuna watu ambao wanatamani kuja, lakini wanashangaa tu hawajafanya nini? Hawajaja. Ndio Paulo anazungumza hapo. Kwa nini? Baadaye anajiuliza, hivi leo sababu yangu ya kutokwenda ni nini? Sababu ya kutokuwa pale ni ipi? Hana. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu.
Dhaifu.
Tunatafuta dawa katika mikutano hii kwa kuuliza kitabu cha ajabu Biblia. Nini tufanye? Yesu Kristo alipofufuka alisema maneno haya. Tusome katika kitabu cha Mathayo 28 na ile aya ya 18. Andika fungu hilo, tutasoma hapo, lakini hebu nianzie pale 16. Anasema hivi: na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wangapi? 12.
11.
Lakini hapa wanaambiwa wangapi?
11.
11. Kumbuka hapa ndio Yesu amefufuka. Yule wa 11, wa 12 yuko wapi?
Shakufa.
Ni Yuda Iskarioti.
Yote.
Alitenda dhambi na hakutubu na amepotea. Wamebaki 11. Hawa 11 anasema wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Kwa hiyo Yesu amefufuka, alafu akawapa taarifa wanafunzi wake, tukutane Galilaya. Kwa hiyo wakaenda Galilaya. Aya 17 inasema nao walipomwona, sikiliza vizuri hapa mahali, maana tunazungumzia juu ya kufufuka kwa dhambi mara kwa mara. Unaacha dhambi lakini unarudi pale pale. Na anasema hapa 17, nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona nini?
Shaka.
Waliona shaka. Wakamwona anakuja, na aliwaambia nendeni katika mlima ule mtanikuta. Wakamwona anakuja, walipomwona wakamsujudia, lakini Biblia inasema baadhi yao wakaona shaka. Na hawa ni wanafunzi wa Yesu, wale walioambiwa na Yesu baada ya siku ya tatu nitafanya nini? Nitafufuka, lakini wanaona shaka. Angalia, ninachotaka kuzungumza jioni ya leo ni hivi: swala la wokovu linahitaji nguvu, na Biblia yenyewe inasema wenye nguvu ndio watakaofanya nini? Watakaoteka.
Yaani si swala la lele mama, habari ya kiroho sio swala dogo, ni swala kabisa la kudhamiria kujisalimisha kwa Yesu na kuamua kabisa. Hata wanafunzi wakaona shaka. Aya ya 18 sasa Yesu anawaambia hivi. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Na duniani.
Duniani.
Nimepewa mamlaka, hata mnaona shaka, nimepewa mamlaka. Mimi ndiye mtawala sasa, nimemshinda mwovu, nimepewa mamlaka. Yesu amepewa mamlaka. Na hilo ni tangazo la jioni ya leo ya kwamba Yesu amepewa mamlaka. Haleluya! Nimepewa mamlaka. Baada ya kupewa mamlaka, anatoa agizo, maana wenye mamlaka ndio wanaotoa agizo. Na lisikie agizo la mwenye mamlaka linasema, 19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku ngapi? Zote, hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Mamlaka ya Yesu anatangaza, nendeni mkawaambie habari ya mamlaka yangu. Lakini kuna kitu tunakiona katikati humo. Nendeni mkawafanye wanafunzi mataifa yote, mkiwabatiza. Pigia neno mstari kubatiza. Namba moja, wafundisheni. Wafundisheni. Lakini wakishafundishwa wafanye nini?
Wabatizwe.
Wabatizwe. Kumbuka bado leo tunatazama kaburi la dhambi, tunaligundua. Nimepewa mamlaka. Kwa hiyo Yesu amepewa mamlaka na ametangaza ushindi dhidi ya mwovu. Yeye Yesu katika kufufuka huku ni mshindi. Amina.
Amina.
Yeye ni mshindi. Agizo la mwenye mamlaka ni nendeni mwape wengine hizi habari, wakikubali wabatizwe, washike maagizo yangu. Kwa nini anasema muwabatize? Tuanzie hapo, kwa nini wabatizwe? Sikia rafiki, katika kitabu cha Wakolosai, baadaye utanisomea Yohana 3:5. Katika kitabu cha Wakolosai, fungua katika ile sura ya pili aya ya 11 mpaka ya 12, anasema hivi: katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Tohara isiyofanyika kwa mikono ya mwili. Tohara aliyokuwa akizungumza walikuwa wakijua ni kutahiriwa. Lazima taifa la wana wa Israeli lazima utahiriwe. Ilikuwa ni alama ya wewe kuwa mmoja wao. Lakini hapa anasema si tohara ya mikono ya nini? Ya mwili, bali ni tohara katika Kristo. Tohara ya watu ambao wanawekewa alama ya ushindi. Tohara ya watu ambao wanapigwa chapa chini ya Kristo. Ndiyo aya ya 12 anasema, isikilize vizuri rafiki jioni ya leo. Anasema mkazikwa pamoja naye. Amina. Wanazikwaje? Anasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mtakapofufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Baada ya tohara, baada ya mafundisho, baada ya kumjua, mkazikwa naye katika ubatizo. Kumbe tunaanza kujua Yesu alipopewa mamlaka, anaposema nendeni mkawafundishe mkahubiri mataifa yote, Wakisha kujua hayo mkawabatize. Anazungumza juu ya kuzika utu wa kale wa dhambi, maana dhambi haiko nje ya mwili wa mtu, dhambi iko ndani ya mtu. Dhambi iko katika akili zako, dhambi iko katika fikra zako. Hizo lazima zitengenezwe. Wakishaamini wabatizwe, wazike dhambi zao. Kaburi la dhambi ni ubatizo. Jamani, kaburi la dhambi ni ubatizo.
Amina.
Ubatizo ndiyo kaburi la dhambi. Twende pamoja. Kwa hiyo mkazikwa pamoja naye katika ubatizo. Ubatizo ni kuzika. Kaburi la dhambi tunaona hapo ni ubatizo. Ubatizo ni nini? Ubatizo ni kuzamisha ndani ya nini? Ya maji. Maana yenyewe ubatizo.